Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kona ya mtaa tumekuja Mbagala Sako ambapo tumepata taarifa ya tukio la ukatili ambapo mama mmoja amekutwa nyumbani kwake amekufa. Mama huyu alikuwa akitambulika kwa jina maarufu kama Mama Mlawa, lakini jina lake kamili alikuwa anaitwa Shakira Nusura Mrisho, anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 53. Inasemekana ameacha watoto wanne. Amekutwa akiwa amekufa nyumbani kwake. Nini kimetokea? Kaa na sisi uweze kufahamu kila kitu.
Naitwa Sofia.
Pole sana na msiba.
Asante.
Mara ya mwisho kabisa kuona mama ilikuwa ni lini na mlizungumza kitu gani na mpaka unafahamu kwamba mama amefariki, nini kimetokea?
Mimi mara mwisho kumwona mama Jumatano. Niliongea naye nikamwambia mimi naumwa, akaniambia basi nenda kafa kwenye matibabu. Ndio nikaondoka. Sijaonana tena na mama hapo. Leo nimeenda kwenye biashara, mama sijamuona. Nimekuja kwake ndo nimemkuta umauti ushamkuta amelala chini.
Na ulimkuta kwenye mazingira gani?
Kama kapigwa hivi, damu zimetapakaa kote.
Na baada ya kukuta mama amelala chini na damu zimetapakaa, labda kama mtoto wake, ulifanya kitu gani?
Nilimuita hakuitika, nikaenda kumuita jirani aje kumwangalia mama kapatwa na nini. Alipokuja kumwangalia akaja na akaitwa mjumbe na mwenyekiti. Basi ndio hivyo.
Na baada ya hapo,
Amekuja polisi.
na polisi walipokuja walisema nini?
Wamemkagua kuona nini kimemkuta. Tulichokiona pale kwamba amechomwa na kitu chenye ncha kali kwenye shingo. Kwa hatujui kitu gani.
Mama alikuwa ni mtu wa namna gani enzi za uhai wake kabla ya tukio hili kumkuta?
Kwa kawaida tu.
Na hapa nyumba hii kwa hiyo anakaa peke yake.
Anaishi peke yake.
Pole sana.
Asante.
Mimi naitwa Constancia Kimaro,
Unahudumu shina namba ngapi?
shina namba 7 Mkondogwa.
Taarifa ya msiba Mama Mlawa ilikujaje na umepata taarifa za namna gani kutokana na kifo chake?
Taarifa ya msiba Mama Mlawa nilipata kwenye saa 3 kama kasoro. Kuna jirani yake na huyu Mama Mlawa, Mwalimu Mlimila, akanipigia simu asubuhi akaniambia, mama mjumbe, njoo haraka sana, kuna shida hapa mtaani. Shida gani? Akaniambia kimbia mbio. Kwa hiyo nikajitungika tungika nguo, nikaja nikatizama hapa, nikakuja hapa nikakuta maiti iko kule uani ya Mama Mlawa amefariki. Mwanae akasema asubuhi alimpigia simu hakupokea simu. Wao wanafanya biashara zao Saku sekondari, anakaanga miogo. Kwa hiyo alipompigia simu, alipomwona mama yake hajaitikia simu, mmoja hapo katika watoto wake wawili, mmoja akaja kusikiliza nyumbani, huyu mama akapata tatizo gani? Alivyokuja ndo kamkuta uani pale amekufa. Ndo na mimi nikaja kashuhudia hilo tukio, nikamtaarifu mwenyekiti wa serikali za mitaa, mwenyekiti, hapa kuna dharura imetokea, Mama Mlawa hayupo tena duniani. Mwenyekiti bahati nzuri naye akasogea eneo la tukio. Mpaka walipokuja maaskari waje kuchunguza ule mwili wakamkuta wamemchinja shingo. Mpaka saa hizi ndo tunangoja hapo mwili wa marehemu ukirudi huko tupate kuzika.
Hali ilikuwaje pale ambapo ulikuwa umefika wewe na ulikuwa umepewa taarifa mtu wa kwanza, labda ulimkuta marehemu yupo kwenye hali gani? Mazingira yalikuwa yanaonyesha nini?
Damu zilimwagika sana, damu. Damu zilikuwa nyingi. Alimwagika sana damu pale eneo la mazingira aloangukia yule marehemu.
Labda kuna chochote ambacho kilikuwa kimechukuliwa nyumbani kwake, kwa maana labda vibaka au majambazi walikuwa wamekuja kwa ajili ya kufanya tukio?
Hapana, tuliangalia ndani hawakuchukua kitu chochote kile. Hata simu tulivyopiga tulisikia tu ndani inaita.
Wewe ndio mjumbe wa eneo hili na mara kwa mara utakuwa unawajua wananchi wako maeneo haya. Mama Mlawa alikuwa ni mtu wa namna gani enzi za uhai wake?
Mama Mlawa alikuwa anapenda sana Chama cha Mapinduzi. Afa alipitia kwenye ujumbe, badala yeye ndo nikaingia mimi. Nikampokea hicho kijiti, nikawa mimi mjumbe wa shina.
Vipi ushirikiano wenu hapa mtaani? Labda alikuwa na mabifu na watu na vitu kama hivyo?
Hapana, sijawahi kusikia hizo taarifa za bifu. Nashangaa kumkuta leo kawa marehemu tu. Lakini ana bifu na mtu yote, sijawahi kusikia hizo taarifa.
Vipi usalama kwenye mtaa wenu ukoje? Labda
Usalama kwenye mtaa wetu uko vizuri tu. Uko vizuri. Tunashangaa tu tukio hili kwa kweli hatukulipata sawa sawa, lakini mtaa wetu tuko vizuri.
Shida Saidi.
ulikuwa upoje na marehemu?
Mimi namjua tangu yuko mdogo. Hata mama yake mzazi namjua, nimekaa nao vizuri sana, wananijua wote ndugu zake.
Nini kimetokea? Taarifa zimekujaje upande wako?
Mimi ndo nimesikia saa hizi. Niko huko kwenye mihangaiko yangu ndo nimesikia hivyo. Basi ndo nikasema ngoja niende. Maana mdogo wangu haswa wa hiari. Nikipita kazini kwake mwisho juzi nimepita pale. Ananiambia Madula, vipi unatoka wapi? Nikamwambia natoka kuhangaika. Basi kaa kwanza ule miogo hapa, usiondoke na njaa. Nimekaa pale, nimekula miogo, nimekwisha. Haya, nimekunywa maji, nimeondoka. Jana tu ndo sijaonana naye na juzi basi. Lakini majuzi nimeonana naye, nimekula miogo, nimeongea naye. Huyo nikaondoka zangu.
Kwa jinsi ulivyosikia wewe, nini kimetokea mpaka umauti wake?
Sijajua, ila nimekuja kusikia tu hivyo. Wanasema kachinjwa wakati wa kisu, hata sikuelewa. Kwanza hata sikuamini kama ndo yeye. Wameniambia tu Kota, Kota, Kota nani? Walimu hapa wote mimi wamenizoea, wananijua. Unaona? Nani? Basi hala nikajua labda kidawa pale kwa sababu anaumwa umwa. Unaona? He, naambiwa Mama Mlawa. Jamani Mama Mlawa mbona ni juzi nimekula miogo kwake? Vipi? Wasema ai kati wa kisu. Da! Jamani, ilikuwa kuwaje? Basi ndo nikatoka. Nikasema ngoja niende nikawape pole wanawe. Ndo nikafika mpaka hapa kuja kuwaona wanawe na wakuta wako nje. Hivyo.
Na kwa jinsi ambavyo umesikia amepigwa kisu, labda umesikia akapigwa kisu na nani?
Hata sielewi mwenzangu, mimi ndo nimesikia hivyo tu na watu kwanza, hata sikuelewa kama ndo yeye hata mmoja, ila ndo nimekuja kusikia hapa Mama Mlawa ndo katiwa kisu. Da. Basi ndo hivi nimekuja kwa pole wanawe.
Na kipindi ambacho labda ulikuwa unaongea naye hiyo juzi majuzi, ya kukuambia labda ana tatizo lolote labda na mtu,
Aka wala nimemkuta anakosha vyombo vyake vya miogo pale, tumeongea tu, vipi dadangu? Akasalama, ujambo? Si jambo. Basi ngoja nikupe miogo, nikula miogo pale, nimeondoka. Hii hakuna lolote alionambia. No.
Kwa majina anaitwa Shabani Mijombo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mkondogwa, kata Chamazi, wilaya Temeke.
nini kimetokea kutokana na taarifa hii ya kifo cha Mama Mlawa?
Kifo cha Mama Mlawa kwa kweli tumekipokea kwa masikitiko makubwa baada ya taarifa za watoto wake kupeleka kwa mjumbe wa shina namba 7 Constancia Kimaro. Basi mjumbe alileta taarifa kwangu, akapiga na mimi nikafika eneo la tukio. Hakika nilipofika ni kweli kabisa nilimkuta Mama Mlawa amelala chini na damu zikianza kumtiririka na kuhakikisha kwamba Mama Mlawa kweli amefariki. Ndipo sasa nikaanza kupigia vyombo vya usalama akiwemo mkuu wa kituo cha polisi Mbande, na bahati nzuri mkuu wa kituo cha polisi Mbande akaniunganisha na mpelelezi mkuu wa kituo cha polisi Mbande Bwana Ikongo. Kwa bahati nzuri bwana huyo hakuchukua muda, kamanda akafika kwenye eneo la tukio na kuhakikisha kuangalia kweli mama amefariki, na vyombo vya usalama vingine vikaendelea kufika na kuhakikisha kwamba kweli mama amefariki. Lakini kabla ya hapo niliwahoji watoto, watoto wakadai kwamba hapa mama anaishi peke yake, hana mtu yoyote anaishi naye isipokuwa tu wana kawaida kumpigia simu kila uchao na kila linapokuchwa. Ikifika usiku watoto wanampigia simu, mama vipi, unaendeleaje, biashara umeshapata? Kwa sababu wao ni wafanya biashara ndogo ndogo, wanafanya biashara ndogo ndogo za mihogo kuchoma huko kwa wanafunzi shuleni, wanafanya biashara huko Saku Sekondari. Mama umeshapata biashara? Kwa sababu wao walikuwa wanafanya biashara ya pamoja na watoto wake. Nimepata biashara. Kwa hiyo anaandaa usiku, baada ya hapo asubuhi anampigia simu, mama uko tayari? Mama niko tayari. Saa 12:30 anatoka hapa anaelekea huko, wanafanya biashara, saa 7 anarudi. Lakini cha ajabu asubuhi wakati anampigia simu leo, simu yake inaita haina majibu. Ndipo watoto wakapata wasiwasi ya kuja hapa eneo la tukio. Kweli miongoni mwa mtoto mmoja akakuta mamake amelala huko uani, ni msichana mdogo hajui, akamnyanyua mamake, mnyanyua mamake, anamnyanyua, lakini mamake kuona kuna michizi ya damu, ndipo akaita jirani na kuangalia, akasema mbona mama amefariki? Baada ya hapo basi Mjumbe akanipigia simu mimi, nikafika na kuhakikisha kweli mama amefariki. Baada ya polisi kuja na kuanza kufanya uchunguzi na kumuinua mama, imeonekana mama yule amechomwa na kitu chenye ncha kali maeneo ya shingoni. Kwa hiyo baada hapo polisi wakaja wakachukua kupeleka mwili kwenye gari, lakini watu wa polisi motam walikuja wakaanza kufanya uchunguzi hapa hapa na kuchukua mwili kupeleka hospitali kwa ajili ya uchunguzi. Kwa hiyo hicho ndo nachokielewa.
Labda hakuna taarifa yoyote kwamba labda kuna mtu au kuna mtu alikuwa na kisasi naye ndio ambaye kaenda kutekeleza tukio hilo?
Hapana, sijajua na sina taarifa kwamba kulikuwa na mtu ana kisasi naye, kwa sababu ni mtu raia mwema, alikuwa anaishi hapa. Tena muda mwingi alikuwa mjumbe wa shina eneo hili. Baada ya uchaguzi ule uliopita akachukua mwenzake huyo Constance Kimaro. Ni mtu mwema, sijajua sasa nini tatizo limetokea.
Na wakati tatizo hilo linatokea, labda mumewe alikuwa wapi?
Huyu hana mume, mumewe wametengana, walitengana muda mrefu kama 2020 hivi walitengana. Walikuwa na migogoro hapa ikapelekea wakatengana, lakini wakafika mahakamani ikathibitishwa talaka na mgawanyo wa mali ukapita, mama yule kukabidhiwa nyumba hii.
Na kipindi mpaka umauti unamfikia sasa, mume wake labda alikuwa anaishi wapi?
Huyo hakuwa tena mume wake, huyo alikuwa mtalaka mwenzie, anaishi Kilima Hewa maeneo ya Mkuranga.
Mtazamaji wa Global TV, tuko bado hapa msibani, majonzi ni makubwa, na aliyekuwa mume wa marehemu Shakila almaarufu kama Mama Mlawa naye amewasili muda sio mrefu, lakini atatuambia taarifa jinsi ambavyo zilimfikia. Habari yako?
Nzuri bwana.
Pole kwanza kwa msiba.
Asante.
Taarifa zimefikaje
Taarifa zimenifikia kwa njia ya simu, nipigia mwanangu mshauri.
na alisemaje mtoto kwamba kuna kitu gani ambacho kimetokea,
Kwa wakati huo hata yeye mwenyewe alikuwa bado amefichwa, hajaelewa nini. Aliambiwa tu njoo nyumbani kuna matatizo, njoo nyumbani kuna matatizo. Yeye mwenyewe akaanza kusearch kwa rafiki zake, ndo wakampa fununu kwamba bi mkubwa amefariki. Ndipo aliponipigia simu mimi
na ilikuwa ni saa ngapi hiyo,
kwenye saa 1 ile asubuhi, saa 3.
na wewe unaishi wapi?
Mimi naishi kijiji cha Kilimahewa Kaskazini, wilaya ya Mkuranga.
Na baada ya kufika hapa sasa na kugundua kwamba kuna msiba, labda umepataje taarifa zile za ndani, chanzo cha kifo hiki cha aliyekuwa mke wako?
Hapana, chanzo siwezi kujua kwa sababu kama nimeuliza hapa mpaka nafikia hatua mtu wa kupigwa kisu cha namna hiyo, labda kulikuwa na ugomvi au kulikuwa na madeni au kulikuwa na namna yote ya ukorofi, akasema hamna. Na majirani hamna aliyopata fununu tu kwamba nini kinatokea huko. Kwa kifupi, wamestukia tu wanawe wanaenda kwenye biashara asubuhi, mama mbona anachelewa kuja, wanampigia simu haitiki, kuchukua jukumu la kumfuata kuja kumwangalia, ndo anamkuta ameanguka hapo na damu zimeenea hapo.
Pole sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.